Asante Fatuma Hassan kwa kutuletea habari za kitaifa na kimataifa. Na sasa ni wasaa habari za michezo na burudani. Niko hapa golikipa kisasa mpira Eden Bahati kukujuza mengi ambayo yamejiri viwanjani, nikianzia hapa nyumbani Tanzania. Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Paul Makonda amesema lugha ya Kiswahili imeendelea kuwa nguzo muhimu ya taifa tangu mwaka 1962 ikiwa chombo kikuu cha kuimarisha umoja, mshikamano na utambulisho wa Tanzania. Mapema taarifa ifuatayo iliandaliwa. Akizungumza katika maadhimisho ya siku ya Kiswahili duniani 2026 yanayofanyika jijini Paris, Ufaransa, Mheshimiwa Makonda amesema serikali ya Tanzania itaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali wa ndani na nje ya nchi kuhakikisha Kiswahili kinaendelea kukua na kupata nafasi kubwa zaidi katika jukwaa la kimataifa. Aidha, Mheshimiwa Makonda amewapongeza Watanzania wanaoishi ughaibuni diaspora kwa mchango wao mkubwa wa kuisambaza, kuilinda na kuiendeleza lugha ya Kiswahili pamoja na utamaduni wa Kitanzania katika mataifa mbalimbali duniani.
Ni imani yetu kwamba Kiswahili kitaendelea kumea katika nchi za Ulaya na maeneo mengine. Aidha, ni tumaini kwamba maendeleo ya lugha ya Kiswahili yatawanufaisha wadau wa Kiswahili ambao daima wamekuwa wakipigania Kiswahili. Tukuze na kueneza Kiswahili kwa kuzingatia usemi wa Shaban Robert kwamba titi la mama ni tamu, jingine haliishi hamu. Kauli mbiu ya maadhimisho haya kwetu sisi Tanzania ni Kiswahili ni tunu kwa amani, mshikamano na diplomasia ya uchumi. Mheshimiwa mgeni rasmi, ombi langu la mwisho kwako itakuwa ni kukuomba pia utatuzindulia kamusi ya Kiswahili kwenda kwa Kifaransa ili kuhakikisha ya kwamba nchi zote zinazoongea Kifaransa zinapata nafasi ya kujifunza Kiswahili.
Jiandaa kuwa kitovu cha utalii, sanaa na utamaduni mwezi Oktoba, wakati zaidi ya washiriki 1500 kutoka ndani na nje ya nchi wakitarajiwa kushiriki tamasha la kimataifa la utalii, sanaa na utamaduni litakalofungua fursa za biashara, ajira na kuitangaza Tanzania duniani kote. Mwanamichezo wetu Jamila Omar ana taarifa zaidi.
Tamasha la Tanzania International Tourism Festival litafanyika kuanzia Oktoba 6 hadi 11 likiwakutanisha wasanii, wabunifu, wadau wa utalii na wawekezaji kwa lengo la kuonesha kazi za ubunifu, kubadilishana uzoefu na kufungua masoko mapya.
Kutakuwa kuna workshop ambaye pia itakuwa inawaelekeza wadau wa sanaa ya uchongaji kuhusiana na elimu, biashara, maendeleo, lakini na protection kwa maana kwamba ya sanaa zao ambazo wanazozichonga. Kutakuwa kuna training kuhusiana na mwenendo halisi wa soko la sanaa ndani ya nchi na nje ya nchi, kwa maana kwamba katika uchongaji na uchoraji, kujua wajibu wao, thamani yao katika sekta ya utalii pamoja na sekta ya michezo.
Waandaaji wanasema pamoja na kuitangaza Tanzania kama kitovu cha utalii na utamaduni, tamasha hilo linatoa mafunzo yatakayowezesha wasanii kuongeza thamani ya kazi zao, kulinda ubunifu wao na kuongeza kipato.
Sanaa za ufundi ilikuwa inasikika lakini kwa haijulikani. Sasa hivi itakuwa ndio mwanzo mzuri wa kuja kujua sanaa za ufundi. Sanaa za ufundi sanaa mama, kama nilivyosema tangu mwanzo. Nikizungumzia sanaa mama kwamba hata mtu wa mziki hawezi kukaa kwenye mziki bila sanaa za ufundi. Mtu wa filamu hawezi kufanya filamu bila sanaa za ufundi. Wale wanaofanya sarakasi hawawezi kuchorwa bila sanaa za ufundi. Kwa hiyo sanaa za ufundi sanaa ambayo sisi wenyewe wote maisha yetu yote ni sanaa za ufundi.
Tunalenga kuona namna gani tunarasimisha shughuli zao ili ziwe katika mifumo rasmi, lakini pia kuwafungulia njia mbalimbali za kimasoko kwa kuwa-connect wasanii ili sanaa za uchongaji ziunganishwe moja kwa moja na soko la utalii wote wa ndani pamoja na nje.
Tamasha hilo linatarajiwa pia kuchochea ajira kwa vijana kupitia matumizi ya teknolojia, masoko ya kidijitali na uwekezaji katika sekta za utalii, sanaa na utamaduni. Kutoka Arusha ni mwana michezo wako Jamila Omar.
Asante Jamila Omar kwa taarifa hiyo. Wakati mashindano ya kugombea kombe la Mwenge wa Uhuru katika wilaya ya Manyoni mkoani Singida yakiendelea, watu wasiojulikana wenye lengo la kurudisha nyuma michezo katika wilaya hiyo Wameingia kwenye uwanja wa kumbukumbu ya michezo wa Jumbe uliopo mjini Manyoni na kuiba vibendera na nyavu zilizokuwa zimefungwa kwenye magoli ya uwanja huo. Taarifa zaidi na mwanamichezo wetu.
Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu Madifa wilaya Manyoni Rajabu Mlowosha akasema.
Nyavu hizi zimeibiwa usiku. Kwa tuna kawaida ya kuacha nyavu hapa zinaendelea mpaka ligi inapoisha. Lakini sababu ya kuacha ni pia ni kuepuka gharama za kufunga na kufungua, sababu lazima ulipie. Tunaziacha hapa, lakini usiku waizi wamepita na nyavu na vibendera. Kwa hiyo mazingira tulionayo sasa hizi ndio haya hapa, tunapambana kuona tunawapata hao wahalifu ambao wamechukua nyavu zetu.
Timisi uwanja hauko katika standard ambayo tunaitaka iwe. Tumekosa nyavu pale, hakuna. Ni changamoto pia. Kama tukiongelea swala la mpira, vitu vyote vinataka viwepo. Matukio mengine yanaweza kapigwa mbali kaingia goli kwenye karibia na mwamba, mwamuzi hajaona, lakini kuna nyavu anaona.
Kwenye hilo swala kidogo linatupa wakati mgumu sana kama si wachezaji, sababu kuna magoli ambayo yanafungwa kidogo yanakuwa yanaleta utata. Kwa hiyo tunaomba kama kuna uongozi ambao unaweza ukafanya hili swala likarudi likawa sahihi kwenye magoli yawekewe wavu, sababu inatupa wakati mgumu sana. Kuna magoli yanakuwa yana utata. Yeah.
Nikiripoti kutoka wilayani Manyoni mkoani Singida, ni mwana michezo wako kiungo mstaarabu Jumbe Ismail wa Channel 10.
Asante kiungo mstaarabu Jumbe Ismail kwa taarifa hiyo, na taarifa hiyo kimsingi inatuwekea utuo kwenye habari za michezo kitaifa. Na sasa tuangaze yale ambayo yamejiri medani za kimataifa, tuungane na Kenny Malila.
Michuano ya Kombe la Dunia kwa mwaka 2026 imeendelea kushika kasi, ambapo katika michezo iliyopigwa siku ya jana, timu ya taifa ya Hispania ilibuka na ushindi mwembamba wa bao 1-0 dhidi ya timu ya taifa ya Ureno na kufuzu hatua ya robo fainali, wakizima ndoto za Cristiano Ronaldo kumaliza karia ya kimataifa na taji la dunia. Bao pekee katika mchezo huo lilifungwa na Mikel Merino katika nyongeza za dakika 90 na kuhakikishia La Roja kwenda katika hatua ya robo fainali. Katika mchezo mwingine, timu ya taifa ya Ubelgiji ilisonga mbele baada ya kuwafunga wenyeji Marekani mabao 4-1 na kutinga hatua ya robo fainali kibabe. Hatua ya 16 bora inaendelea leo ambapo mabingwa watetezi timu ya taifa Argentina watavaana na vigogo wa Afrika Misri kuanzia saa 1 usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Mchezo mwingine utakuwa ni kati ya timu ya taifa ya Uswizi dhidi ya walima kahawa wa Colombia, mchezo ambao utaanza majira ya saa 5 kamili usiku. Kwa upande mwingine, kwenye mbio za pikipiki daraja la MotoGP, timu ya KTM Red Bull imethibitisha rasmi kumsajili nyota Fabio Di Giannantonio kwa mkataba wa miaka 2 kuanzia msimu wa 2027. Mwitaliano huyo ataungana na dereva mwingine Alex Marquez katika timu mpya ya KTM akiondoka timu ya VR46 mwishoni mwa msimu huu baada ya kuonyesha kiwango kizuri kinachomweka miongoni mwa vinara wa msimamo wa ubingwa kwa mwaka 2026. Usajili wa Di Giannantonio ukitajwa kuwa moja ya dili kubwa zaidi katika soko la madereva kwa sasa kutokana na mafanikio yake ya hivi karibuni na uwezo alioonyesha akiwa na timu ya VR46. Kenny Malila, Channel 10 Michezo.
Asante Kenny Malila, journalista Mario Fio kwa kutujuza habari za michezo medani za kimataifa kwa umakini wa hali ya juu. Na kufikia hapo hatuna la ziada kutoka kwenye chumba cha habari za michezo na burudani. Kwa niaba ya wote, mimi ni golikipa ya kisasa wa mpira Eden Bahati, nirejeshe matangazo hayo kwake Fatuma Hassan kwa ajili ya kuhitimisha habari ya kutwa nzima ya leo kutoka hapa Channel 10 Plus.